Leo nasikia tukio limetokea Dar es Salaam kwa ajali ya kupigwa risasi akitoka shule akielekea huko alivyojua, sisi hatujui huko ni Kinondoni, sijui ni wapi. Kwa hata tukio Akwilina akapigwa risasi akafa. Tukio kwa kweli hilo limetupa mshtuko nyumbani, mpaka akili mpaka leo hata mguu hajui maji, hata kuoga sijawahi kuoga kwa mshtuko huu. Mimi naomba serikali tusaidie. Mtoto wangu nilikuwa namtegemea kama yai, sasa ameniacha hoi. Kwa hivyo bwana, naomba kama ni serikali kweli au ni polisi, huyo polisi atafutwe, apelekwe kotini. Basi mtoto tumepambana kuuza kakuku, kuuza tukaranga, kandisi, yai, mwembe kama huo hapo naona, parachichi, na kuomba msaada nje kwa jamaa zangu. Hakuna shirima leo baba msasi. Siku ile unasikia tukio limetokea Dar es Salaam kwa ajali ya kupigwa risasi akitoka shule akielekea huko alivyojua, sisi hatujui huko ni Kinondoni, sijui ni wapi. Kwa hata tukio Akwilina akapigwa risasi akafa. Tukio kwa kweli hilo limetupa mshtuko nyumbani, mpaka akili mpaka leo hata mguu hajui maji, hata kuoga sijawahi kuoga kwa mshtuko huu. Mimi naomba serikali tusaidie. Mtoto wangu nilikuwa namtegemea kama yai, sasa ameniacha hoi. Kwa hivyo bwana, naomba kama ni serikali kweli au ni polisi, huyo polisi atafutwe, apelekwe kotini. Mtoto tumepambana kuuza kakuku, kuuza tukaranga, kandisi, yai, mwembe kama huo hapo naona, parachichi, na kuomba msaada nje kwa jamaa zangu. Mungu ya mwisho alikuja hapa akaniambia bwana kwenda shule. Nikamwambia ndio ufike salama. Yeye anasema baba, mimi nakwenda kukasana. Ambaye basi nenda ufike salama mwanangu, kwenda kwa rais. Ningekuwa na uwezo ningekwenda kumuona bwana. Kumuuliza tukio, anisaidie. Rais nisaidie bwana. Niko maskini. Bwege, unajua maskini bwege. Ndio sasa nao. Ule muuaji ningekumbana naye bahati mbaya na Wanyembe ndio huyu, basi tungejua tungefanya nini. Lakini bahati mbaya akamatwe. Ndio maana serikali mtafute. Naomba serikali nisaidie kuboresha, sina hata nyumba ya kulala. Nilikuwa namtegemea Akwilina, leo Akwilina simuoni. Mimi naishi kwa shida sana. Majengo, hata kula shida.
Mimi naitwa Godfrey TZA.